Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nikubaliane na waheshimiwa wabunge kwamba kwa kipindi kirefu tumekuwa sasa tukipokea hayo malalamiko ya namna Watanzania na baadhi ya wafanyakazi kutoka nchi nyingine za Afrika wanavyopata shida kule wanakokwenda kufanya kazi nje ya nchi zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma hii ya kuwaunganisha Watanzania na watafuta wafanyakazi nje ya nchi ya Tanzania inasimamiwa na sheria ya Wakala wa Huduma za Ajira namba 9 ya mwaka 1999. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa katikati mwaka huu mwezi wa pili kwenda wa tatu nilisimamisha huduma hizo kwa nchi nzima ya Tanzania ili kufanya ukaguzi wa kutosha wa kujiridhisha kama wakala hawa wanafanya kazi zao kwa kufuata sheria, wanafahamu Watanzania wanaoenda kufanya kazi huko nje wanaishije, wana matatizo gani na nini kifanyike ili kuwaokoa kwenye kadhia wanayoipata. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliunda timu imefanya utafiti na matokeo hayo wameshaniletea. Tumegundua kwamba ziko fursa nyingi za ajira kule nje ya nchi yetu ya Tanzania kama vile Saudi Arabia, Katari na nchi nyingine. Lakini aina ya ujuzi unaotakiwa kule nje, kama tutajipanga vizuri ndani ya serikali, na ninalihakikishia bunge lako tutaanza kufanya hivyo, tuna uwezo wa kuwapeleka Watanzania wengi kwa mikataba rasmi na wakarudisha mapato ya kutosha kwenye nchi yetu na wakapata ajira nje ya nchi ya Tanzania. Nitatoa mfano mdogo tu. Kule Saudi Arabia wanahitaji wafanyakazi takriban 2000 wa ujuzi wa kati na ujuzi wa juu kwenye fani kama za marubani, fani kama za madaktari, walimu, madereva na kazi za namna hizo ambazo zina ujuzi. Ninalihakikishia bunge lako baada ya ripoti hii sasa tutajipanga sawasawa na Watanzania watapata ajira zenye staa nje ya nchi na watarudisha mapato ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa kwa majibu haya. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, nadhani yametosheleza, twende mbele.